Sababu ya vita ile tulianza ya kusimama na wewe, na mimi nikasema kwa sababu mimi ni mwanaume Mkristo, hata vita ikiwa namna siwezi toka pale, kwa sababu mimi nilikuwa mshahidi, nikasikia Uhuru mwenyewe vile mlianza na alikuwa amekubali kusupport. Mimi nataka kuambia former president wetu ambaye anaenda nyumbani, juzi nilikwambia utakuwa raia kama mimi, tutakuwa tukikutana kwa mtaa. Lakini pia nataka kumkumbusha kuna watu wengine wengi wale walibomolewa huko Kariobangi, wengine walibomolewa huko Mukuru kwa Njenga, wengine walifilisika mali yao ikachoma huko Mombasa, wengine mali yao ilikuwa imewekwa pale Kenya Ports Authority for 2 years, mali ikaharibika, ingine ikaharibika, watu wakafilisika. Hao watu pia saa ile unakuja huko nje ujue tuko na hao hapa nje. Saa ile unakunywa kwa baa uwe ukijichunga, hao watu walifilisika na wengine wako huko wakiwa ni watu ambao ni fukara. Kwa hivyo tafadhali, saa ile mtu wako kwa kiti akumbuke kiti ya kuchaguliwa, siku moja utatoka kwa kiti. Kwa hivyo vile unafanya kazi ukumbuke wakati wa kutoka utafika. Na sasa kwa sababu najua Uhuru hakuwa nakumbuka ataenda nyumbani. Bwana Muigai, Uhuru Muigai wa Kenyatta, karibu sana huko nje. Sisi tu mimi nishakuwa hasra kama wale wengine kwa sababu ulinitoa kwa kiti. Lakini ukumbuke tukikutana sasa ni tuongee maneno ya wananchi hapa, kwa sababu sasa wewe hauna madaraka tena. Karibu sana Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tunakuamini. Tunaamini wewe utakomboa nchi ya hii ya Kenya kwa nchi ya umaskini. Sisi sasa ile tunasimama na wewe, tunajua kabisa you have the capacity and the determination to save this country. Mahasla wako na shida, watu wote. Umeona Mount Kenya vile wametokea. Wametokea kwa sababu ya vile wamekuamini. Mungu awabariki sana. Watu ya Githunguri vile mlinipa kura, hiyo ilikuwa ni shukrani sana. Mungu awabariki, niko pamoja na Mungu amenibariki. Mnaona bado niko sawa, si ndio? Si bado niko sawa? Hiyo ni Mungu, mimi niliomba na akanipa fanaka hiyo ya kudhamini hiyo maneno. Na ndo kanitha, asanteni sana. Thank you so much. God bless you.
Baba yao amechanganyikiwa kidogo kwa sababu ya kukaa nje sana. Msimamo wa serikali mpya.